Maji unavyoyaona hapa yanahudumia vijiji vitatu, na haya maji yamegawanyika siku mbili mbili kwa wiki, kila kijiji inapata siku mbili, lakini kuna kijiji itakuwa inapata mara tatu kwa maana ya siku ya Jumapili. Kwa hiyo ile siku ya Jumapili ina rotate kwa vijiji, maana yake kwa mwezi kijiji kinapata mara moja. Kwa hiyo kila mkulima anapata maji baada ya siku 7. Kwa mfano kijiji cha Ngabobo kinapata maji siku ya Ijumaa na siku ya Jumanne. Sasa kuna watu wa kutumia maji Jumanne, kuna watu wa kutumia maji siku ya Ijumaa, hawaingiliani. Kwa hiyo baada ya siku 7 anapata tena nini? Anapata maji. Kwa kimsingi ndio mgawanyo unapokwenda. Kwa hiyo kila mtu ambaye yuko Ngabobo ananufaika. Lakini labda ili nisirudie, ni ukweli kwamba tulipewa mita 350. Lakini tukaona kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya. Ndio maana tukajenga mita 680 kwa maana ya watu kujitokeza na kufanya kazi ya ziada. Lakini kwenye budget ilikuwa ni mita 350. Kwa kipande hiki tu kidogo ambacho kimejengwa, kimeshapunguza muda wa maji kufika mashambani kwa nusu saa. Yaani mita 300, mita 680 ambazo zimejengwa imeshapunguza muda, na kwa maana hiyo maji yanawahi kwa nusu saa zaidi kama ambavyo ilikuwa inafanyika. Kimsingi ni kwamba hii ni miradi ya kiuchumi ambayo halmashauri inanufaika na wananchi pia wananufaika, kwa sababu vyakula ambavyo vinatoka huku mashambani tunalipa ushuru wa mazao. Kwa hiyo ninachofikiri ni kwamba kama miradi hii tutaboresha zaidi, maana yake tunainua uchumi wa watu, lakini pia na halmashauri inanufaika kwa maana ya kukusanya mapato. Kwa hiyo kama diwani wa kata sasa nishukuru finance kwa sababu wao ndo wanafanya kazi kubwa. Unaona tumejenga sehemu ndogo, lakini manufaa yake ni makubwa mno, ni makubwa sana. Kwa hiyo kama itapendeza watu wa TASAF waone kwamba kuna haja ya kuextend, kwa sababu hapa bado hata hatujaanza mashamba. Kuna mashamba yako mpaka kilomita 10 kutoka hapa. More than 10 kilometers kutoka hapa. Kwa hiyo bado maji yanatumia muda mrefu kufika wapi? Kufika mashambani. Lakini tungejengea mifereji hii, maana yake Ngabobo tu yenyewe ina uwezo wa kulisha mkoa mzima wa Arusha.